Tuzidi kukujuza mambo jinsi yalivyo na taarifa namna tunavyozidi kuzipokea katika chumba chetu cha habari. Tunaendelea ambapo wabunge wa kikosi cha Kieleweke sasa wanataka mkuu wa ujasusi George Kinoti kumkamata naibu rais William Ruto kuhusiana na barua gushi iliyoeneza madai ya kuuliwa kwake na baadhi ya mawaziri nchini. Wakiongozwa na mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu, viongozi hao wanadai kuwa kukamatwa kwa mwanahabari Dennis Itumbi ni ishara tosha kuwa barua hiyo ilikuwa gushi na ni mbinu tu ya kutafuta huruma kwa wananchi ili wampigie kura mwaka 2022.
We Kenyans, let us Ruto. One, he must stop blackmailing the president using some lily words, some demagogues, in the name of trying to paint the good name of our president. He wants to paint it wrong because he is so focused on the idea of winning the 2022 elections while he's not performed anything. Between 2013 and now, the deputy president has been moving faster than a gazelle in this nation, trying to confuse Kenyans. In his wisdom or lack of the same, let him know clearly that Kenyans are not fools.
We want him to do the statement. If he can't, let him resign. We have so many people, young people, old ones, who can read the country. What we want to warn the deputy president and fans, that yes, if he wants to be the president, he can't be a custodian of a generation that he has lied to.
And so we are asking the DCI to stop at nothing, including the arrest and charging of the deputy president. No one is above the law.
Na mimi awali nilikuwa nimezungumza, iwapo kwamba naibu wa rais anajua, mbona yeye haendi kuandikisha statement? Kufika leo Dennis ameshashikwa, lakini yule ambaye kwamba analalamika ya kwamba maisha yako hatarini hajawahi kuandikisha statement, kumaanisha kwamba lengo lilikuwa si lile la kwamba yeye anatishiwa maisha, bali ako na lengo lake tofauti ambalo kwamba angetaka Wakenya wale.